Mwambie Bwana asante.
Thank you, Jesus.
Yesu ametuona asubuhi ya leo.
You are faithful God.
Shukuru Bwana kwa wema wake na fadhili.
Asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako.
Mtakatifu.
Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza wote. Chukua nafasi enda mbele za Bwana, mwabudu Bwana, zungumza na Mungu wetu. Mungu kwako ni nani? Muongeleshe kutoka katika moyo wako. Talk to God, talk to God. Ongea na Bwana asubuhi ya leo. Huu ni wakati mwafaka wa kwenda mbele za Bwana katika ibada, katika kulimuinua Mungu na kumtukuza katika mioyo yetu. Ametuona, ametukumbuka, ametufikiria mema, ametuwazia mema. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Enda mbele za Bwana, zungumza na Bwana katika jina la Yesu Kristo, maana ni Mungu aonaye, ni Mungu ajuaye, ni Mungu atendaye, ni Mungu ashukaye kutenda kwa sababu ya kusudi la sifa zake, kwa sababu ya ufalme wake. Ametuona, ameshuka na kututenda mema. Bwana, tunakuabudu wewe uliye Mungu usiyebadilika, Bwana uonaye, wewe uitanaye Bwana, ufanyaye njia pasipo na njia, urehemuye Bwana, ukomboaye Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe jana, leo na hata milele. Ni wewe mwamba ulio imara, Mungu wa kutegemea, Mungu wa kutumainia, Mungu unayeinua tena Bwana, Mungu unayerehemu tena Bwana, unayekomboa tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni wewe jana, leo na hata milele. Ni wewe mwamba ulio imara, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu unayeinua tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine kama wewe, atendaye unavyotenda, ainuaye unavyoinua, abarikie unavyobariki, katika jina la Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna atendaye unavyotenda, hakuna ainuaye unavyoinua Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe jana, leo na hata milele. Ni wewe mwamba ulio imara, ni wewe Mungu wa kutegemea, ni wewe Mungu wa kutumainia. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni wewe jana, leo na hata milele. Ni wewe Alfa na Omega, ni wewe tegemeo Bwana, kimbilio Bwana, msaada wa karibu, Mungu wa kutumainia, Mungu wa kutegemea, Mungu unainua tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nalihimidi jina lako Bwana, naliinua jina lako Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, atendaye unavyotenda, ainuaye unavyoinua, katika jina la Yesu. Wewe ni mwamba ulio imara, wewe ni Mungu wa kutegemea Bwana. Tunalihimidi jina lako, tunaliinua jina lako. Asante Yesu, asante Mwokozi, asante Mungu wa rehema, asante Mwokozi. Tunakupa sifa na utukufu wote Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa nafasi nzuri umetupea Bwana ya kukusifu na kukuabudu. Baba, tunasema asante maana umetukirimia neema, umesimama nasi Bwana, umetupenda, umetujali Bwana, umehusika juu ya maisha yetu. Tuko na sababu zote za kukushukuru kwa sababu yale umetutendea. Baba, tumekuona ukitutoa katika udongo wa utelezi. Tumeona Bwana ukituinua katika mwamba ulio imara. Tunasema asante kwa hii neema Bwana, kwa kila mmoja wetu ndani ya maisha yetu. Baba, tumekuona ukitenda, tumeona ukitenda Mungu wa rehema, na tuna sababu zote za kukushukuru. Pokea sifa na utukufu wote. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea. Amen, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Amen. Tupongeze praise team. Mungu awabariki sana praise team. Umekuwa baraka sana and you are really smart. Tunashukuru Bwana. Si wako smart jameni? Tuwapigie makofi mengine ya smartness. Hiyo ni ya smartness. Mungu awabariki sana. Kuna wengine naona upigi makofi, sijui ni wivu. Unajua unaweza kuwa smart mpaka unaona wivu. Isiwe ni wivu, iwe tu ni kwamba pengine kwa ajili ya Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimia watu watatu wanne, make sure karibisha watu kadha wa kadha, maybe hata kama si wanne ni tano hata sita. Karibisha mtu, hakikisha umekaribisha mtu katika nyumba ya Bwana. Ni vizuri namna gani kuwa na wewe katika nyumba ya Bwana. Amen, amen, amen. Karibisha mtu, karibisha mtu, karibisha mtu. Ni furaha kuwa pamoja, kuonana tena siku ya leo Jumapili. Ni kwa neema ya Mungu tumekuwa na shughuli nyingi na Mungu ametusaidia umbali huu. Amen. Amen. Basi unaweza kukaribisha mtu akae katika uweponi mwa Bwana kwa sababu Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu ningetaka tuende katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 4 hadi mstari wa 15, alafu tutaendelea kutoka pale. Mungu atatukuzwa. The book of Luke, Luke chapter 8 verse 4 to 8, verse 4 to 15. Luke chapter 4, chapter 8, samahani, verse 4. Chapter 8 verse 4. Bwana Yesu asifiwe. Muko wazima? Amen. Nisaidie kusalimia jirani yako kwa niaba yangu. Mwambie ni ya pastor hii. Amen. Bado tunaangalia neno la Mungu kwa sababu ningetaka tuweze kujengwa juu ya neno. Yesu akaambia Petro ya kwamba yeye ndiye mwamba na juu ya mwamba huu atalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalitingiza. Hii ni Kiingereza na ni ibada ya Kiswahili tuko. Ulisahau. Bwana asifiwe sana. Mama Koria anataka kusoma, kwa hivyo weka Kiswahili. Biblia inasema mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Mstari wa 9. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme na ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa lilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunapojifundisha neno hili Mungu, tunaomba kwamba ukanene nasi na Mungu wetu kanene na maisha yetu, nazo sifa na utukufu Baba zikurudie wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliachia tukiangalia functions ama matendo ya neno la Mungu, functions of the word of God ndani ya maisha yetu. Na tulipokuwa tunaangalia functions za neno hili la Mungu, tukaona ya kwamba neno la Mungu hukupatia mwelekeo. Neno la Mungu hukupatia mwelekeo. Ama unaposoma lile neno la Mungu kwetu katika maisha yetu linatupatia mwelekeo ambao ni Yesu. Tunapolipokea neno linatupatia direction. Unakuwa na mwelekeo. Mtu aliye na mwelekeo hapotei, kwa sababu ako na lengo, ako na kule anaenda, ako na kile anatafuta, ako na kile anaendea. Na hiyo neno la Mungu linatupatia kuwa na focus. Jambo la pili Tunaangalia tunaona ya kwamba neno la Mungu linatupatia tabia. Na akawatoa kwa hilo. Fundisha tabia ya Mungu na tabia ya mtu aliyesikia ahadi ya Mungu. Ukiangalia tabia wana wa Israeli walipokuwa wakipitia kwa jangwa. Angalia jirani, muulize kama anajua jangwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu hapa amewahi kwenda kwa jangwa? Ni wangapi wanajua jangwa kwa TV na sinema kama mimi? Bwana asifiwe sana. Yaani jangwa tunaioneaga pale. Au hajainua mkono, nisaidie kuuliza huyo msichana kwa kofia nyeupe aliona jangwa wapi? Ya huyo. Ni wangapi hawajaiona jangwa? Na unajua sasa naangalia, kuna watu usimamisha kwa hii kanisa. Ni watu wangapi washaiona jangwa? Hebu nione wale wameona jangwa kwa sinema, kwa TV na kwa sinema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema namna gani wapendwa? Jangwa ni ngumu. Sio tunakubaliana? Nini last year. Na unafanya ni kwa mtaa natafuta job. Huyu mtu amekuwa akitafuta job miaka 6 iliyopita, miaka 7, jamaa ndio ametokea. Jamaa anamwambia karibu kwa jangwa ya kutafuta job. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona ya kwamba wana wa Israeli walipoingia kwenye jangwa, wengine waligeukia miungu mingine. Kwa hivyo pale unajua kwa hii jangwa ni lazima nikase mwendo nisigeukie miungu mingine. Bwana asifiwe sana. Wengine walimwacha Mungu wakaingia kwa maisha ya dhambi. Haleluya.
Kwa hivyo nawe naangalia kwa sababu maandiko Biblia inasema ya kwamba lile neno linapotoka kwa wengine linazaa mara 60, kwa wengine mara ngapi? Mara 30, na kwa wengine mara 100. Sasa inategemea wewe mwenyewe. Nisaidie kuambia jirani, inakutegemea wewe. Maana unapolijua lile neno, jinsi unaliolijua inakutegemea wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema wawili watakuwa akilima, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Wawili watakuwa kwa kitanda kimoja, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Au kwa kitanda moja si lazima ni mzee na mke. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mzee anabebwa, mke anaachwa. Najua wamama wanasemaga ni mama anabebwa. Na wamama wanasema ni mama anaenda, mke mzee anabaki. Kwa sababu mzee ndio kichwa ngumu, ndio nini. Na wazee wanasemaga mzee anaenda, mama anafanya nini? Anabaki, kwa sababu naye mama ndio wao. Lakini kwa hivyo ina maana ya kwamba kila mmoja wetu ana jangwa lake. Na hatufanani. Kabisa hatufanani. Kuna mtu anaweza kaa mahali hivi siku mzima tu na hakuna kitu anafanya, ako kwa simu. Siku inaisha akiwa hapo. Na mwingine anashinda kwa unafanya nini kwa simu hiyo masaa yote. Kwa maana kuna msichana wangu aliniambia, "Daddy, wacha nikwambie, mimi siko kwa Facebook. Na kwa jangwa niweze kujua kilichokuwa ndani ya mioyo yenu." Haleluya. Sio umesikia mpendwa? Sasa ukisikia Mungu anasema ya kwamba naliwapitisha kwenye jangwa niweze kujua kile kiko ndani ya mioyo yenu. Alikuwa akiongea na wana wa Israeli, si hata wewe unakuwa macho. Amen. Sio ni wake up call. Inaitwa kwa mzungu wake up call. Kwa sababu gani? Kama Mungu aliwaacha wapitie kwa jangwa ili ajue kilichokuwa ndani ya mioyo yao, pengine huenda ikawa Mungu, hii jangwa ninapitia, Mungu anataka kujua kile kiko ndani ya moyo wangu. Haleluya. Ushaikuta mtu amekasirika bure. Haleluya. Mzee ametoka tu huko, amekuja ameingia kwa boma, mama ulikuwa unapika nje, umesahau sufuria nje. Amekuja ameanza kuitana ni mbuzi gani zimeshinda huku, na sufuria ile amepiga teke, unasikia imegonga dirisha imevunja. Unashindwa mzee, ni nini mbaya? Anapitia kwenye jangwa lake, lakini sasa anajitoa hasira na watu ambao hawako. Bwana asifiwe sana. Wazee, si mnajua kuna wakati hatujui shida ni nini leo, maana huyu mtu ameamka na haongeleshi mtu. Bwana asifiwe sana. Pengine anapitia kwa jangwa lake na sasa anataka kuingiza kwa hiyo jangwa. Wana wa Israeli walipokuwa wakipitia kwa jangwa lao, walianza kuona kurudi Misri. Mmoja aliniambia, "Pastor, mimi nilingoja Mungu anijaze roho. Wakati Mungu alikataa kunijaza roho, nikaenda kunywa pombe." Sasa huyo naye alikuwa kwa jangwa lake. Mwingine anasema ya kwamba nimengoja Mungu anitoe kwa hii shida, nikaona kwamba Mungu anitoe, nikaamua kwenda kuiba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, ni lazima mwingine anajaribiwa kwa jangwa lake, yani jangwa lake anapitia kwa hilo jangwa lake, na wengine tuko hapa, anaacha shule. Bwana asifiwe sana. Anaacha shule, amelipiwa school fees, kila kitu, na amepelekwa na mzazi kwa shule, kila kitu imefanyika, mwalimu ako tayari kumfundisha, lakini kwa sababu ile jangwa anapitia, anaacha shule. Bwana asifiwe sana. Mwingine anaacha boma, anaamua tu kwenda. Sasa hivi mkute Pastor Rispa ameenda, hayuko kwa pastor tena, mnakutana naye kule, anamwambia mimi nilichoka, shida ni nini? Niliangalia Mungu anikumbuke kwa hili. Yaani katika jangwa lake anaacha nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako, mwambie jirani yangu, angalia sana, usije ukamwacha Mungu katika jangwa lako. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi mnajua jangwa inaweza fanya uache Mungu? Jangwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbuka kitu kimoja, ya kwamba Biblia inasema ya kwamba walipopitia kwenye jangwa na wakamgeuka Mungu, Biblia inasema Mungu akaapa ya kwamba kwa sababu ya jinsi mioyo yao ilivyokuwa, hawakustahili kuingia kwa hiyo nchi. Imagine Mungu anataka kukubariki na baraka ambazo haziwezi semekana, lakini umepitia kwa jangwa lako na umepoteza Umekufia jangwani, haujatimiza ile ndoto. Hiyo ndio sababu unaposoma maandiko yanakusaidia kuelewa tabia ya Mungu jinsi ilivyo. Amen. Mungu hukasirika. Angalia jirani, mwambie kulingana na Biblia inasema Mungu hukasirika. Bwana asifiwe sana. Na unajua tabia nyingine tunaona ya kwamba Mungu akaambia Yona, enenda ukahubiri injili Nineve. Uambie baada ya siku 40 Nineve utaangamia. Wakati Nineve alisikia ataangamia, Biblia inasema ya kwamba mfalme akainuka. Ijapokuwa unajua Nineve ilikuwa mji wa adui za Waisraeli na haikuwa taifa la Mungu, lakini walipokuwa Mungu amejiandaa kuwaangamiza, akamtuma Yona apeleke ripoti. Na Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni mbegu. Kwa hivyo shikilia hii mbegu. Alipoenda pale akahubiri, Yona alikuwa kwanza anaongea kwa sababu alikuwa Myahudi na alikuwa anataka watu waangamie. Baada ya siku 40 Nineve utaangamizwa. Lakini Nineve waliposikia hivyo, Biblia inasema ya kwamba mfalme akatangaza, akasema Mungu atatuangamiza. Wakavaa magunia, wakafunga na kuomba na kutubu dhambi zao. Wamama wakafunga, wazee wakafunga, ng'ombe hazikufunguliwa zizi, kondoo hazikufunguliwa, kuku hazikupewa chakula, hata mama aliye mjamzito, hata yule ako kwa nyumba amezaa jana hakupewa chakula. Wote mji mzima wakafunga, wakavaa magunia na wakamulilia Mungu. Tabia ya Mungu, jinsi anafanyagaje Mungu, hata kama amekasirika, walimulilia Mungu. Mungu akamtuma Yona akamwambia, enenda ukawaambie, kwa sababu wametubu, Mungu ameona toba yao na sasa hatawaangamiza. Kwa hivyo inaonekana hata ukitenda dhambi kwa Mungu na utubu dhambi zako, Mungu hugairi. Amen. Mungu anaweza kuamua kukuangamiza kabisa na uone kabisa hapa ninaisha. Ukapiga magoti ukalilia Mungu ukatubu dhambi zako. Mungu akaona kwa sababu umetubu, Mungu akaamua kukusamehe na kukubariki. Sasa tunapoangalia maandiko tunajua tabia ya Mungu, hukasirika na Mungu husamehe. Si unaona maandiko inatuonyesha tabia ya Mungu. Haya, tabia Biblia, maandiko pia inatuonyesha watu ambao walizungumziwa na Mungu na hawakujali, watu wa Sodoma na Gomora. Watu wa Sodoma na Gomora, Biblia inatuambia ya kwamba hata wakati wale wamekuja kuleta moto na kiberiti, wako area, niseme kama Ng'ang'a, wako area tu. Wana wa Sodoma ndio wanaangalia vile wazee wameingia kwa Lutu, wako smart, na wanaangalia vile wako weupe, wanaangalia vile wanatembea wakiwa straight, wanangoja waingie kwa Lutu, alafu wanaanza wanakusanyana, wanaambia umeona hii watu, unaonaje wewe? Hii watu si wabaya. Tena ni wageni wa kutoka ng'ambo, tuingie huko tupewe watu. Sasa wanaambiana wanakuja kilindi. Lazima tupewe, lazima tupewe. Lazima. Hao ni watu wanapaswa kutubu na kulilia Mungu kwa magunia, lakini bado wana kiburi cha kuweza kusimama na dhambi zao. Wakaenda pale kwa mlango ya Lutu, wakawaambia Lutu, tupatie hawa watu tunawataka. Lutu akawaambia, tafadhali, hao ni wanaume na wako hapa ndani wageni wangu. Please chukueni wasichana wangu, mwache. Hatutaki wanawake, si tunataka wanaume. Dhambi ya nini? Ya Sodoma. Biblia inatuambia kwamba Sodoma ikaangamizwa kwa moto na kiberiti. Kuna dhambi unaweza ukajivunia na ikaleta maangamizo yako. Bwana asifiwe sana. Tunasema ya kwamba the other function of the word of God is to show us the character. Two characters. Character ya Mungu jinsi yalivyo na character ya wale watu wanaongeleshwa na nani? Na Mungu, ambao ndio sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Function nyingine ya neno la Mungu ni kwamba neno la Mungu linatupatia maelezo ama definition. Linatupatia maelezo. Katika unaposoma neno la Mungu na Mungu anakupatia ufunuo wa neno lake ambalo anakunenea pale katika neno la Mungu unakutana na mafundisho, unakutana na jinsi tabia, na niweke kwa Kiingereza, through the revelations of the word of God you get the teachings of the word of God, you get the doctrine, you get the insights ambazo zinaleta maelezo ya neno ya Mungu na jinsi unaweza kulihusisha katika maisha yako. Maisha yako yanapaswa kuumbwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao wewe umekulia kanisa la Catholic. Haleluya. Na pengine hamkuwa mnasoma Biblia pale, mlikuwa mnasomewa na father.
Nalo neno la Mungu unapolisoma, Mungu anakuletea maufunuo. Unajua neno la Mungu kulielewa, you get the revelation of the word of God. Bwana asifiwe sana. Sasa hii Yesu akasema ya kwamba mwenye kupanda alienda kupanda mbegu. Wakaja wakamuuliza neno hili linamaanisha nini? Akawaambia hiyo mbegu nilikuwa naongea naye juu ya mbegu, si hizi mbegu za kulipanda shambani, ni neno la Mungu. Kwa hivyo unapata the revelation of the word of God. Unapopata neno revelation ya neno la Mungu, unapata kujifundisha kile neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hakawii kutimiza neno lake. Kwa hivyo hata kama unaona kama umekaa, bado hujakaa. Aha. Bwana asifiwe. Ushaikuona mama anajifunguaga mpaka watu wanashangaa? Alijifungua? Eh, ako na mtoto. Alafu nakakaa, ako maternity. Unakakaa unasikia amejifungua tena. Bwana asifiwe sana. Ushasikia kitu kama hiyo? Na sasa tena ako na mimba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu nataka kuwaletea hapo. Wakati unasemaga anajifunguaga sana, unaona kama kuna mimba ingine anasaaga ikiwa na miezi 2. Si hizo mimba zote anasaaga lazima zimalize miezi 9. Zote lazima zimalize miezi 9. Wewe ndio unaona kama anajifungua haraka, lakini hakuna mtoto anazaliwa kabla ya miezi 9 haijafanya nini? Haijaisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, unaweza kuwa ya kwamba unaona kama umekawia, lakini hujakawia. Kuna mtu wako hapa anataka kuniambia, "Pastor, wewe hujui vile nimeomba," na mimi nakwambia hujaomba bado, omba. Bwana asifiwe sana. Unaambia pastor, unajua sasa hivi niko na miaka ngapi? Namwambia subiri Mungu, Mungu atakukujia. Pastor, unajua kwamba vile nimesota hii miaka fulani. Kwambia naye Biblia inasema ya kwamba Mungu hakawii kutimiza ahadi zake. Mungu hakawii kulingana vile macho ya mwanadamu inavyoona, sivyo Mungu anavyoona. Wewe unaona kama umekawia, lakini Mungu anaona hujafanya nini? Hujakawia. Bwana asifiwe sana. Unajua siku hizi sasa hivi tena muundo wa masomo umebadilika. Sasa hivi kuna junior secondary inaanzia class 6. Zamani vijana walikuwa na tairi wakifika miaka karibu 20, 10 na kitu. Sasa hivi mpaka sasa grade 6 si ndio wana tairi? Si grade 6 ndio ina tairi. Sasa kuna wazazi na wazazi. Kuna wazazi ambao watoto wao ni wakubwa na kuna wazazi wengine ambao ni wazazi kama saa hii. Mtu kama Kimani, wacha nitumie Kimani. Mtu kama Kimani ako na firstborn yake anaitwa Joshua. Na kwa sababu Baba Charity firstborn yake imetairi na hata Kimani naye anataka yake itairi. Na sasa hivi Kimani ako class 5. Unanielewa? Sasa anataka kufikia mahali huko kabla hajafika hapo. Kimani, enda pole pole. Pole pole. Bwana asifiwe sana. Hiyo miaka unataka afike, atafika tu. Amen. Usione ya kwamba fulani ameanza kukodesha nyumba na wewe umeanza maombi ya kutoka kwa nyumba ya kukodesha na utoke leo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekodesha nyumba, wanajua kugongewa mlango na mkwaju tarehe 30. Wamejua kufungiwa mlango na nini? Wewe umemaliza shule last week, last year, miaka 2 imepita na unataka kujenga. Uwe na plot na ujenge. Wewe hujui kupata plot ni kazi. Tusiongee mambo ya kujenga. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima ujue kipindi cha Mungu kifanye nini? Kiishe. Haleluya. Ndio uweze kupokea kile Mungu anataka upokee. Unapata ufunuo. Unaposoma neno la Mungu linakuletea maufunuo uweze kuelewa neno la Mungu linasema nini. Wacha nisikae hapo sana nisije nikajikuta nimepotea. Unajua ya kwamba kile Mungu anafanya, kuna kitu kinaitwa kufunguka macho. Neno la Mungu linakufungua nini? Macho. Unapata kuelewa mambo ya Mungu jinsi yalivyo. Unaweza ukaeleza. Bwana asifiwe sana. Unakuta Daudi anasema nalimngojea Bwana kwa saburi. Wapendwa, kungoja si rahisi. Haleluya. Angalia jirani mwambie kungoja si rahisi. Wapendwa, unangoja muujiza. Unasimama ukingoja muujiza, unaona umekaa. Unakaa chini tena.
Unasimama mpaka unakubali muujiza utakuja kwa wakati wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema namna gani ya kwamba neno la Mungu unapolisoma linakupatia uweze kuelewa na kujifundisha mambo ya Mungu ilivyo. Namba 4, neno la Mungu hufanya mambo yako yaweze kuonekana vizuri. Clarity. Kiingereza natafuta neno, kwa Kiswahili niweke the word clarity, clear. Mambo ya Mungu yanakuwa clear. Bwana asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Mwanzo Biblia inasema ya kwamba wakati ndugu za Yusufu walipokuja wakitafuta chakula pale Misri, Yusufu akawaona na akawajua. Akaenda kwa nyumba akalia kwa sababu ya kuona ndugu zake, lakini hakuona ndugu yake mdogo. Akawasukuma mpaka wakaleta ndugu yake mdogo. Ndipo Yusufu akasimama akawaambia, mimi ni ndugu yenu Yusufu mliyemuuza Misri. Na hao wakafunguka macho wakaona, haya, na kweli huyu ni brother yetu. Lakini kitu kimoja ambacho ni tofauti hapa, Yusufu akawaambia wale brother zake, msiogope kwa sababu ya yale mlionifanyia. Nimejua sio nyinyi, ni Mungu alitaka niwe wapi? Hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia ndugu zake, ni Mungu alitaka niwe hapa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yusufu alichukia ndugu zake. Aliwachukia kwa sababu hakujua kile kinafanyika ndani ya maisha yake. Lakini wakati Yusufu alijua, akapata ufunuo wa neno la Mungu, akajua sio ndugu zangu walinileta hapa. Neno la Mungu linakupatia kujua mambo jinsi yalivyo. Uache kupigana na wandugu, uache kupigana na wadada, uache kupigana na wenzako, kwa sababu kuna mambo Mungu anataka uweze kuyapata na ni lazima utasukumwa na brother zako na dada zako. Bwana asifiwe sana. Ni nani hapa ushawahi fanywa hivyo na your friend? Alikufanya tu kitu hivyo na una akili alikufanya mpaka leo hujaisahau. Hebu nione rafiki yako. Alikopa pesa, akakudanganya atakulipa kesho na mpaka leo hajalipa. Rafiki. Bwana asifiwe sana. Kuna mzee mmoja rafiki yangu sana. Ako hapa Namanga. Mshirika wangu mmoja akamfungia nyumba. Alikuwa amekaa miezi 5 hajalipa nyumba. Na huyo mzee ni rafiki yangu. Huyu mshirika wangu akaniambia, "Pastor, nataka uende unitetee kwa fulani, uniomuombe tu aweze kunivumilia, anifungulie nyumba. Bado ninang'ang'ana, nikipata pesa nitamlipa." Akanieleza na mimi nikakuwa convinced. Nikachukua miguu, nikaenda mpaka kwa huyo mzee. Nilipoenda kwa huyo mzee, nikamwambia mzee, huyu fulani amenituma kwako na hata mimi nasimama na yeye. Umfungulie nyumba afanye kazi. Pesa atapata na atakulipa. Bwana asifiwe sana. Mzee kwa hekima aliniangalia. Akaniambia, "Pastor, unajua wewe ni rafiki yangu." Nikamwambia ndio, najua mimi ni rafiki yako. Akaniambia neno hii ambalo nataka ushike. Akaniambia, unajua mtu hudungwa mimba na rafiki yake. Niwe mundu aheagwo ihu ni mũratawe. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia najua. Sasa hii mambo unaniletea, ikiniletea shida sitaniletea shida kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Nikamwambia ni kweli, ni kwa sababu mimi ni rafiki yako. Wacha nikwambie mpendwa, ule mtu atakukosea ile ya mwisho ni rafiki yako. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine rafiki yako hajakukosea ndio akukosee. Kuna kitu Mungu anataka kiingie ndani ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Wakati mwingine kwa sababu ya kukosa ufunuo wa kile Mungu anatenda, tumeinua chuki, tukainua mashida maishani mwetu, tukajiweka kwa stress, kwa sababu safari ya kufika kwa baraka za Mungu si rahisi. Lakini unaposoma kwa Biblia unakuta kumbe safari ya kufikia baraka za Mungu si rahisi. Kwa hivyo unapokutana na mambo unajijua ya kwamba hata hawa wananifanya namna hii, yamkini wengine wananisukuma ndani ya baraka zangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize story ya huyo kijana yangu. Sasa nyumba ikafunguliwa na jamaa akarudi kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu mambo ilienda ikabadilika. Huyu kijana Mungu akambariki, akaenda akalipa ule mzee.
Sasa naongea namna hiyo, huyo kijana Mungu amemuinua, ako na biashara mbili, anafanya kazi nzuri, lakini nilikuwa nimejishika hapa, najua asipolipa nyumba nitaingia kwa shida, lakini nashukuru Mungu maana alilipa na mambo yakawa mazuri. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi tunawekwa kwa mambo magumu na marafiki zetu. Hallelujah. Who is your greatest friend, Julius? Ni Jacqueline. Who is your greatest enemy? Huh? Ni nani anakukwasaka zaidi kuliko watu wote duniani? Julius ameniambia ndiye yeye tu. Nasikia ndio the best friend na ndio anakukwasaka kuliko watu wote. Wacha nikwambie mpendwa, wakati mwingine nimehubiri hapa nikasikia roho ameshuka. Kufika nyumbani ni kama nilihubiria watu wote isipokuwa mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ingine nimeambiwa endaga unafungulia hata usikilize vile unahubiri. Acha kuhubiri tu na watu. Yaani nikasikilize. Bwana asifiwe sana. Wacha niseme ya kwamba wapendwa, saa zingine tusichukie marafiki zetu. Amen. Maybe sometimes Mungu anaweza kumtumia na akawa msaada kwako kusababisha baraka zikuje maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Kupitia katika neno la Mungu tunapata kuona mambo vizuri. Yusufu akaambia ndugu zake, sio nyinyi muliye ni yale yote mliyofanya, sio nyinyi mlinifanya, ni Mungu alikuwa ananiandaa ndio niweze kuwa mahali niliko, niweze kuokoa ulimwengu, niweze kuokoa maisha ya watu wengi. Ndio sababu Mungu alinipitisha kwa mambo fulani. Wapendwa, kuna mambo unapitia leo. Angalia jirani kwa macho, mwambie kuna mambo unapitia leo ambayo Mungu atayatumia kukuinua juu, kukuinua kiwango cha juu ili uweze kuwa baraka kwa watu wengi. Bwana apewe sifa. Wapendwa, ni wangapi ukikumbuka mwalimu wako wa primary unasikiaga kumpenda, ijapokuwa alikuchapa viboko? Bwana asifiwe sana. Walimu wengi wa primary walitusaidia tukasoma. Bwana apewe sifa. Nakumbuka Mr. Mwangi alikuwa anachukua kiboko anakuwekelea hapa. Kwa kwathi. Sasa unaambiwa anguka chini, anguka chini. Unaanguka chini. Mr. Mwangi anainua kiboko. Na alikuwa mwalimu wetu wa hesabu. Unatandikwa ukitoka hapo unaenda hivi. Ukienda kule unaenda. Ni vile Mr. Mwangi amekunyorosha. Lakini leo hii nashukuru Mr. Mwangi kwa sababu alinisaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako mwambie, how are you? How is maisha? How are you faring? Muulize. Bwana asifiwe sana. Hiyo mambo unasikia unaongea kizungu kizungu hicho na ni mwalimu. Kama si mwalimu kizungu haingeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo unaweza kuyaona kama ni mabaya kwa wakati inafanyika, lakini baadaye yanaleta mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Mungu linatusababisha tufunguke macho na tuweze kuona vizuri. Amen. I hope mnasaidika. Mimi naomba tu Mungu awasaidie kwa hii mambo ninaendelea. Bwana apewe sifa. Biblia ya tano, discernment, kuweza kufanya kupambanua ama kutambua. I don't know discernment Kiingereza, Kiswahili utasema nini? Kimani, discernment ni nini? Kutambua. Unajua neno la Mungu linakupatia kuwa na hekima ya kuweza kupambanua mambo. Bwana asifiwe sana. Linakupatia hekima ya kuweza kupambanua mambo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Yesu akakuwa akiwa na kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu. Wewe mama unalea mtoto na saa zingine amepotelea town, saa zingine amepotelea mahali pengine. Unaweza kupambanua mambo. Hata ukiona mtoto ana kichwa kubwa kuliko wale wengine na ni mtoto wako, wacha kuona kana kwamba ana kichwa kubwa. Unaanza kupambanua mambo, unajua kichwa kubwa, ubongo mingi, akili mingi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alafu unajua kichwa kidogo, ubongo kidogo, akili kidogo. Kwa hivyo mtoto wangu ana kichwa kubwa, kwa hivyo atakuwa mtu wa mambo makubwa. Unaanza kupambanua mambo. Bwana asifiwe sana.
Unaacha kumuita mkichwa kubwa. We kichwa kubwa! Mpaka anachukia kichwa kubwa. Kichwa kubwa inakuwa na ubongo mingi. Bwana asifiwe sana. Na inajua mambo. Biblia inakufanya uweze kuweza kupambanua nini? Bwana asifiwe sana. Hebu angalia jirani yako mwambie, mimi siko vile unavyoniona. Ninaenda mbali. Usinichukulie kwa wepesi. Nichukulie kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaiona mtu anapewa job na mtu alikuwa anapeaga job? Haleluya. Ulikuwa umeandika huyu msichana maid, baadaye unaanza kumuuliza job. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inakupatia kuweza kupambanua mambo. Uache kuona mambo vile unavyoona, maana Mungu hubadilisha mambo. Wapendwa, tusome neno la Mungu. Amen. Angalia jirani, mwambie ukisoma neno la Mungu utakuwa na hekima. Wapendwa, hakuna kitu kizuri kama hekima. Hekima itakupeleka mbali. Amen. Hekima itakupeleka mbali, kwa sababu hekima itakusaidia hata wakati unapitia kwa shida. Sijui ni nani tulikuwa naongea. Kuna wazazi walitulea vizuri sana na walikuwa na hekima. Tumepitia kwa shida sisi. Tumekula ugali ya chumvi. Bwana asifiwe sana. Tumekaa bila kujua tutakula nini. Lakini mama zetu walikuwa watu wa maana sana. Mama zetu walituambia shida huisha. Amen. Ni wangapi mlikuwa na mama wa namna hiyo wa kuwaonyesha ya kwamba shida huisha? Amen. That was great wisdom. Hata sasa hivi nataka niambie mtu hapa, shida huisha. Yale unapitia leo yataisha. Bwana asifiwe sana. Yataisha. Usiharibu maisha yako kwa sababu ya kile unapitia leo. Amen. Mimi nimepitia mambo. Unajua niko karibu na ile watu wako hapa wazee na wako na mke. Haleluya. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa naendaga na mke wangu kanisani, hatusalimiani, hatuongeleshani. Kuna picha moja tulipigwa, amevaa hivi. Na mimi niko hivi. Na leo hii sisi ndio hawa. We are best friends. Saa hii the most valuable thing in my life is my wife. Bwana asifiwe sana. Nyumba ikiwaka moto, iwake kabisa, ile moto inawakaga. Mimi kitu nitachomoka naye kwa hiyo nyumba ni mke wangu. Na nikisimama pale nje nione zikiungua, hata gari kuungua na nyumba zikichomeka, as long as nimeokoa mke wangu, I will still feel rich. Kuna wakati angechomeka na sione kama ni kitu. Lakini sasa nimekuja kurealize the meaning of having a wife. Amen. Saa hii wapendwa, ile miaka niko nayo, hakuna mtu ananielewa kama huyu mama. Haleluya. Saa hii hata ninamwambiaga, saa hii nikiletewa kachungwa kadogo, si ni siku mbili kaanza kunipigaga kwa nyumba. Kana ninyoroshea huko. Baba Charity anakuja na akija nasikia Baba Charity amekolea nje, kanaja kananiambia umwambie utaona. Salimia baba karibu. Mama fulani pika kachai utulete tukunywe kachai. Saa hiyo nimejipangusa huku, nimekaa vizuri kwa sababu nimenyoroshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa ndio napata nini? Ule ufunuo. She is my best friend. Maybe sasa hivi mnasumbuana na mke wako ama mnasumbuana na mzee. Vumilianeni tu. Hiyo masumbufu itapita. Bwana apewe sifa. Mnanionaga nakaaga na yeye mara nyingi, mnafikiria pastor anakuaga na mke wake mara nyingi. She is my best friend by the way. And when she has nowhere else to go, I'm the best place she can go. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka kusema namna gani ya kwamba mambo haya utayaelewa as you continue with life. Sasa hii kuna mwingine anataka kufunga virago aende. Wacha nikwambie Jacqueline, saa hii hata ukienda kwenu uache Julius, tutakupea miezi ngapi? Miaka ngapi? 2. Tusikie unatuambia unataka kuolewa, ulipata mwingine wa kukuoa. Kwa nini? You are still young. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kaa na mzee wako, vumilianeni, maisha iendelee. Simamisha, usiwe sababu ya kufanya jamii yako ivunjike.
Hapana. Hata kama itavunjika, wewe usiwe ndio utasababisha ivunjike. Wacha isababishwe na mtu mwingine, lakini sio wewe. Sio wewe. Wacha kusema niko thiĩ, niko thiĩ, nitaenda na nitaenda. Unaenda uende wapi? Kwani unafikiria dunia ni mrefu? Hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimeenda Mombasa na mke wangu na nikashinda kwa nyumba the whole day. Sijatoka nje. Tunafungua mlango saa 12. Mombasa. Angalia jioni mwambie Mombasa.
Pwani.
Wewe unasema ukifika Mombasa utajaa kila mahali, ukijua unaienda hiyo Mombasa inakosa ladha.
Mm.
Unaenda kwa bahari unaogelea inakosa ladha. Yale mambo unaona kama ni ya maana kwako inakosa ladha. Bwana asifiwe sana. Shukuru Mungu na utembee kwa imani. Neno la Mungu litakusaidia uweze kupata ufunuo wa mambo haya na uweze kutembea. Wapendwa, namalizia kwa kusema hivi, tusomeni neno la Mungu. Na Mungu atatubariki.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ni wangapi wamemaliza Biblia? Wamemaliza ile tulikuwa tunasoma? Maana tulipaswa kuwa tumemaliza last week on, was it on Saturday?
Yes.
Tulikuwa tunapaswa tumalize the book of Revelation 22 last week Saturday. Nani amemaliza? Umemaliza? I owe you a very good Bible. Right? Nitakuletea Biblia. Simama tukupigie makofi kwa sababu umemaliza kipindi na umemaliza Biblia vizuri. Yeye ndiye amemaliza, mpigie makofi. Ananidai a very smart Bible.
Yes.
Inakaa kama yeye.
Amen.
Na nitaitafuta na nimletee.
Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Si nimeweka my promise? Yes, I will do that and God bless you. Wengine tukaze mwendo tusome Biblia. Nikiguswa tena naweza nikaguswa, lakini sioni nikiguswa kwa sababu nimekupea muda wa kutosha. Hakuna, acha kuongelea mtu. Hata ningeulizwa nani amemaliza singefikiria Jackie amemaliza. Mimi ningefikiria pengine Mama Kidia amemaliza, fulani amemaliza. Kumbe bado mnakirita. Kiriteni tu mpaka umalize. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kuwakazia tusomeni neno la Mungu. Si kwa sababu pastor anafanya hivyo. Mimi nafanya hivyo, unaona nikifanya to encourage you to read the Bible.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Si ati niko na pesa ya kupeana ama ndio. Pana, nataka kuwatia changamoto ya kusoma Biblia. This year tumekuwa tukisoma the New Testament. Next year tunaanza the Old Testament. Hatutaacha kusoma Biblia. Last year ingine tulikuwa tunasoma Biblia, Baba Charity.
Amen.
Si hata hiyo ingine tulikuwa tunasoma. We have been reading the Bible tangu. Na kila wakati nawapea jinsi mtasoma. Next year na kuandaa. Hata ukitaka kuanza mapema anza tu. Usimemaliza hiyo. Start the Old Testament. Ushaanza. Kaza mwendo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Baba ya kwamba neno lako litaumba uungu ndani yetu na Mungu wetu utatukuzwa na kuinuliwa. Give us the revelation of your word. Macho yetu yakafunguke. Bwana, tukaone uzuri uliofichwa katika neno lako Bwana. The mines, the gold that is hidden in your word. Bwana, ukatupatie kuziona na ukatupatie kujua utamu na uzuri wa neno lako, ili Mungu wetu tukaweze kuzijua njia zako na tukaziendee. Na mwisho wa mambo yote Baba ukatukuzwa na kuinuliwa. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.